Mtazamaji wa Wasafi Media, karibu katika mwendelezo wa W Sport ya Wasafi. Mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha, mwenzangu ni Badman Jiz, lakini leo on the mic tunaye Undisputed George Job tukizungumzia michuano ya CAF ambayo inahusisha Champions League barani Afrika, ambapo wawakilishi wa Tanzania ni wekundu wa Msimbazi Simba, na upande wa kombe la shirikisho Young Africans ndio wawakilishi. Jana imepangwa draw ya hatua ya robo finali. Imekaaje kaje? Kuna nini huko? Nini tutarajie? Tutavizungumza hapa kwa mapana zaidi. George, uko vizuri?
Naam, alhamdulillah iko vizuri.
Sawa. Umependa mpinzani yupi kwa kati ya Simba na Yanga? Mpinzani yupi kwake umemwona ni mzuri hata wewe umemfurahia?
Draw zote ziko nzuri, zote ziko interesting, kwa maana ya kwamba unajua background ya Yanga pamoja na Rivers United, lakini draw ya Simba na Raja pia nayo iko interesting. Kwa draw zote ziko interesting.
Nani ana mlima mrefu wa kupanda ili kuvuka kutoka robo finali kuelekea nusu finali?
Simba actually ndo ana mlima mrefu kwa sababu anacheza against defending champions. Raja ni mabingwa watetezi wa hii michuano, kwa hiyo nadhani yeye ndo ana mlima mrefu zaidi kuliko Yanga ambaye anakutana na Rivers United.
Kauli za msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali akisema kwamba wao wakubwa wanakutana na wakubwa wenzao, kiuhalisia kwenye pitch
At the moment anaweza akazungumza hivyo kwa sababu wako kwenye michuano mikubwa zaidi ya vilabu Afrika. Kwa hiyo nadhani anaweza yuko na hiyo legitimacy ya kuongea hicho ambacho amekiongea, lakini mengine yote anaweza akaja kufutika baada ya dakika 90 au 180 za mechi hizo mbili.
Wydad ndiye mwenye advantage ama Simba ndio mwenye advantage kwa sababu wanaanzia nyumbani hapa Tanzania?
Whoever ambaye atatumia vizuri uwanja wa nyumbani ndio mwenye advantage, kwa sababu kumalizia nyumbani inaweza isiwe kesi na kuanzia nyumbani inaweza isiwe kesi vile vile. Ni matumizi ya uwanja wako wa nyumbani unafanyaje, ndio advantage ilipo. So at the moment huwezi kusema sana nani ana advantage zaidi. So katika hali ya kawaida imeshazoeleka kwamba anayeanza ugenini kwenda kumaliza nyumbani ana advantage zaidi ya mwenzie ambaye anaanzia nyumbani kwenda kumalizia ugenini. Kwa mimi naona kiuhalisia, kwa sababu kwenye hilo tunasema it's a myth, yani ni kama vile ni nini tunasema kwa Kiswahili fasaha, ni kama mwiko tu ambao watu ni miiko tu ya kwamba watu wanaona ukianzia nyumbani una disadvantage kuliko yule ambaye anaenda kumalizia nyumbani. It's a myth. Sasa kiuhalisia ni kwamba atakayetumia vizuri uwanja wake wa nyumbani ndio mwenye advantage zaidi.
Simba anakwenda kukutana na defending champion. Inaweza ikawa ndo basi tena, yani namalizia ratiba.
No, inaweza isiwe hivyo. Sema kwenye tai yao Wydad anaonekana ni favorite kuliko Simba, lakini kwenye football Simba anaweza akamtoa defending champion Wydad. Hiyo inaweza kutokea kabisa. Kwa hiyo ndo maana tunasema, siwezi nikasema moja kwa moja kwamba Simba ndo safari yake imeishia hapo. No, huwezi kusema hivyo kwenye football, ila anajua uhalisia ni kwamba ana fixture ngumu.
Kuna mahala ambapo Simba angeangukia pengine mbali na Wydad pangekuwa na afadhali kwake.
Nadhani afadhali ingekuwa ndogo kidogo, kwa sababu katika timu 8 zilizobakia kwenye CAF ni timu 2 tu ndo ambazo hazijawahi kutoa ubingwa wa CAF Champions League. Kwa zile 6 nyingine zote zimeshawahi kutoa ubingwa. Ndio maana nasema kwa timu zilizobaki nafasi ilikuwa chache ya kusema hapa afadhali, hapa sio afadhali. So kila draw ambayo imepatikana nadhani kila mmoja amchukue yule ambaye amestahili kumpata tu.
Sawa, tumeangalia probability, lakini kiuhalisia unaiona Simba ikivuka hatua hii?
Wakifanya vizuri, actually wakitumia vizuri uwanja wao wa nyumbani. Ukiniambia kama wanaweza kushinda Morocco hapo ndo sina uhakika, lakini wakifanya vizuri kwenye uwanja wao wa nyumbani wanaweza kumeliminate.